Uongozi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha umewataka watendaji wa kata wilayani humo kuachana na vitendo holela vya uuzaji wa ardhi unaochangia katika ongezeko la migogoro, badala yake kujielekeza katika uadilifu na usimamizi thabiti wa shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao ya kazi. Katika kikao kazi cha kupokea kero zinazowakabili watendaji wa halmashauri za wilaya ya Arumeru, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuela Kaganda anasisitiza uadilifu na uaminifu kwa watendaji hao, huku akikemea uuzaji wa ardhi usiozingatia taratibu.
Mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata anaweza kuifanya serikali iaminiwe na wananchi wake au serikali ipoteze imani kwa wananchi. Lakini jukumu zima la kusukuma ajenda za maendeleo imekabidhiwa serikali za mitaa na mzigo wote mmebebeshwa watendaji. Kwenye ofisi yangu baada ya kuripoti, nikaanza kupata msululu wa wananchi ambao wanakuja kutaka huduma kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kuleta kero moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Na kero nyingine nikawa nikizipima naona kabisa sio za kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Yaani ikifika siku ya Jumanne, unapoanza tu kutokea nyumbani unaona msululu na msongamano wa watu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa hili nikaona kwamba hapa kuna tatizo na malalamiko mengi ya wananchi. Wengine wanakuambia watendaji majibu yao sio mazuri. Naenda kwa mtendaji, kwenye ofisi ya mtendaji anakwambia subiri bwana, niko bize, nione baada ya wiki 2, uko pale pale kijijini au pale pale kwenye kata. Wengine wanakuja na malalamiko, watendaji wameungana na wenye viti wa vijiji na wa kata huko kuhujumu mali za serikali. Sio wote, baadhi ya watendaji, na sana sana kuuza ardhi za vijiji. Na hayo yote yanafanyika bila utaratibu, na wakati mwingine hata pesa haiingii kwenye mifumo ya serikali. Kuna sehemu tumeenda, mtendaji na mwenyekiti wake wameuza eneo ambalo wamepewa kwa ajili ya huduma. Baada ya kuuza wameenda kununua eneo jingine, na hilo eneo walioenda kuuza wakajenga jenga, hizo pesa wamechukua hazijaingia kwenye mfumo, zikapigwa moja kwa moja zimeenda kununua eneo jingine kama eka moja, wakaweka vibanda vibanda, misingi pale ya viofisi haikuisha, lile eneo nalo likapigwa nusu, likauzwa. Sasa huo ni utakatishaji wa ardhi. Kuna utakatishaji wa fedha na huu ni utakatishaji wa ardhi. Yaani wanawazungusha wanazungusha, mkifika pale mnapotea. Na nimeangalia hapa watendaji wengi bado umri ni mdogo. Ndugu zangu, tusifanye hivyo. Unatakiwa kusimamia mali za serikali, lakini mmefika mahala na sisi tumeungana na wananchi, baadhi yetu tumekuwa sio waaminifu katika hilo eneo, na kwa kufanya hivyo mmesababisha maumivu na malalamiko mengi kwa wananchi, na kwenye maeneo hayo wananchi wengi wamekosa imani na serikali yao, kwa sababu pale wewe ndio serikali, umebeba taswira nzima ya serikali. Chochote unachokifanya watu wanakuangalia na wataiadhibu au wataipongeza serikali. Tujikumbushe miongozo ya uendeshaji wa ofisi zetu.
Kwa upande wao, baadhi yao watendaji wamekiri kuwepo kwa vitendo hivyo, huku wakitaja athari zake ikiwemo kuibuka kwa migogoro ya ardhi kwenye jamii hiyo.
Mara nyingi watu wanajisahau. Ardhi huwa zinauzwa kwenye maeneo lakini bila kufuata ule utaratibu ambao Mheshimiwa DC amezungumza. Kwa maana kwamba kama mwenyekiti na mtendaji wake wanafanya wanavyoweza, wanauza ile ardhi, alafu baada ya hapo wanagawana mapato. Na kiutaratibu unapoenda kuuza ardhi Kwanza natakiwa kwenye hilo eneo anapoenda kuuza mwenyekiti wa kitongoji ashirikishwe, mtendaji wa kijiji ashirikishwe, alafu baada hapo asaini hiyo mikataba kwanza mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, baada hapo mwenyekiti wa kijiji, alafu ile fedha iwekwe kwenye akaunti ya serikali ya kijiji. Alafu baada hapo ikishawekwa kwenye akaunti ya serikali ya kijiji inakuwa kama ni mapato kwa ajili ya maendeleo ya kile kijiji husika. Lakini vile vile serikali ya kijiji, kwa maana kwamba wale wajumbe 25 wasomewe taarifa ya mapato na matumizi. Wakishasomewa taarifa ya mapato na matumizi kwenye kile kikao cha ndani VDC manake. Baada hapo wanapelekwa kwenye mkutano mkuu ambao ndo wenye mamlaka, wanasomewa taarifa ya mapato na matumizi. Kama kuna cha kuhoji basi wanatakiwa wahoji, lakini wao ndio wanatakiwa waipange hiyo fedha ifanye nini kwenye kijiji chao kwa ajili ya maendeleo yao.
Wengine ambao wana maeneo ya wazi wakiziuza kama watendaji na kushirikiana na wenye viti, inakuwa ni changamoto kwa sababu zile fedha haziingii, hazipelekwi moja kwa moja kwenye hazina ya serikali, na zile fedha zinatakiwa ziwe zinaingizwa katika shughuli za serikali, kwa hiyo hazipelekwi. Na jambo lingine linazua migogoro, watu wanaingilia mpaka zile maeneo ambayo ni maeneo ya wazi kwa plani ya maeneo husika. Sasa ukiuza eneo la wazi, kwa mfano kuna maeneo mengine unakosa hata sehemu ya kujenga shule na population ya watu ni kubwa sana. Unakosa sehemu ya kujenga shule kwa sababu watu wameuza nini? Wameuza maeneo yote, wamemaliza maeneo yote. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hilo.
Kwa hizo kata ambazo hakuna mapato kama kata ya Oldonyosambu, serikali iangalie kwa jicho lingine, iweze kutuma fedha za kujenga majengo hayo kama inavyotumwa kwenye miradi mingine kama hospitali, shule za msingi na kadhalika.
Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.